Kutoka hapa polisi mpaka mwisho wa sekondari kuna eneo pale kidogo tukapatiwa.
Mimi bado sijui, bado tena naendelea kusema sijui. Nimesema mfano mchache, najua hapa pamepimwa viwanja na vimeisha. Kama vimeisha, kama vimepangwa, watu wamelipa, wengine hawajalipa, mimi sijui. Na wala sijaingia kufanya tafiti huko. Mimi nimeleta mawazo haya. Na hata haya tunayoyazungumza, kwanza mimi nikutoe mashaka. Chakula si tu cha barabarani. Ila tumezoea. Kwa sababu hata nyinyi hapa kuna watu wanaenda Mbeya. Hata nyinyi hapa kuna watu wanaenda Mbeya. Na hata nyinyi hapa kuna watu mnawapokea wanatoka maeneo mbali wanakuja hapa kwa sababu wanajua ndio panapatikana nini. Elewa vizuri. Kwa hiyo chakula kimetengenezwaje? Leo hii mimi sikutegemea katika maisha yangu kama kule Misunyala kungekaa kiwanda cha nondo, alafu zingekuwa zinapita gari karibu some trailer 20 kwa siku zinatoa nondo. Sikutegemea. Lakini watu wanakuja kuchukua nondo hapa. Dar es Salaam hakuna viwanda vya nondo. Vinatoka kiwanda, yani bidhaa inatembea kulingana na nini? Na hao wanayesambaza hizo biashara. Kwa hivyo wote walikuwa wanakaa barabarani. Barabara isingekuwa na shughuli nyingine basi, ilikuwa shughuli ni hiyo. Ila ninachokileta kwenu kuona, nataka niwaweke muone kwamba mnachokifanya sio kidogo. Yaani naleta mawazo kwamba hii kazi mnayofanya hapa sio ndogo, na huu mtaji mliouwekeza hapa ni tofauti na mtaji hata wenye mikopo mikubwa ya serikali. Sema kwa sababu umekaa kwako wewe unaiona una 500, unamuona yule ana 300, unamuona yule ana 400, ndio mnaona ndogo. Lakini hii sura ukiiweka hivi ilivyo hapa, hii sura sio ndogo. Inawezekana ni sura kubwa kwa umoja mlio hapa kuliko kampuni ya mtu anayoendesha. Sasa mimi nataka niwarudishe muone kwa kufanya hivyo ndio maana mnaonekana kama hamna mnachofanya. Lakini nyinyi mnafanya kazi kubwa sana hapa. Hapa mnatoa mchele unawezekana unaenda mpaka nje ya nchi. Nyinyi hamjui tu. Na inawezekana mnauza kwa kiwango kidogo kwa sababu hamjawa na brand nzuri. Alafu ukiwa na fursa mwenyewe uioni. Tumekaa na hilo bonde la Ruvu pale kwa miaka mingi pale Nafco pale. Kwani si tulikuwepo? Mpaka wamekuja kile chama kile kimetoka, kimeanzia Dar es Salaam. Kaulu kimeanzia wapi? Dar es Salaam. Wamekuja wamejiweka pale. Sasa hivi sisi kule sisi tunaenda kuomba na sisi nafasi. Kwani ile fursa ingetumika na watu waliye karibu? Yaani maanangu fursa siku zote tunakuwa tuioni. Mimi naona kama kuna jambo tunaweza tukafanya kama watu watakaa pamoja. Ila kuna ugumu na wa kukaa pamoja. Lakini kama wewe utakuwa ugumu, basi kati yenu ninyi hebu mtu aanze kuchanganua mawazo haya yanayoleta. Hata kama atatoka peke yake tusaidiane basi. Asimame hata mmoja, watu wawili tuseme wale wametokea sehemu fulani. Kama shida yetu watu wasimame. Na hata mkimsikiliza rais alipokuwa anatuhutubia sisi bunge wakati analizindua, anasema nitatamani nikiona bilionea ikiwezekana atokee ndani ya bunge hili. Lakini anajua uwezo wetu, ila yeye anatamani ikiwezekana bilionea wa nchi hii atoke ndani ya bunge. Yaani maana maneno yale ya rais anafungua wigo mpana kwamba kila mmoja ahangaike kwa uwezo wake, fursa nchini zipo. Ndio tafsiri yake.
Mimi bwana nashukuru kiasi kikubwa kwa sababu fursa kama hii sisi hatujawahi kukutana naye. Namshukuru Mheshimiwa Mbunge, fursa kama hii sisi hatujawahi kukutana naye toka hapo tulipita, kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Nimemuelewa pointi zake zote alizozungumza, jinsi gani sisi tunataka tujikwamue kutoka hapa na kwenda tunakokwenda. Ametushauri tujiunge kikundi, japokuwa watu wameuliza kwamba kikundi hivyo sisi hatujajua tufanyeje, lakini si kila kitu tunatakiwa sisi.
Bado napita tu kama sitaki kuwasalimia. Bado vumbi mbaya. Sawa? Ndio nyinyi jipange. Mimi nataka niwaambie jipangeni. Jipangeni, mimi naeleza. Jipangeni. Kuna nchi hii ya serikali wana hela wamekaa hawakai tu. Hawatoi tu hivi kama njugu. Jipangeni. Muoneshe ni watu wakataka sasa hawa wanahangaika hao. Jipangeni. Jipangeni. Bwana vipi?